Knowledge is king. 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 Knowledge is king.
Mimi naitwa Francis Shau, mtaani Kikuyu. Hata ukisikia tu Francis unasikiaga ni Kikuyu.
Kwa majina naitwa Wilson Gethire, na mi huishi mtaa ya Kikuyu.
Kikuyu ndo ile town pekee bypass imepitia ndani. So tunategea some development, ma investors huku hivi wakuje, wamekaribishwa sana. Naona bado tuna grow. Ukisikia umepewa title ya Kikuyu One, hai basi mchezo gari mbaya. Yaani mpaka outlook hiyo gari venye iko from face, ukiangalia venye imechafurizwa magrafiti, hiyo debe debe umesikia mwenyewe. Alafu tunawekea ka screen cha tu masiku zipite, wanawekewa soon. Mafans wamedemand sana. But they gari mafans kila kitu wana demand tunawapea. Najua boy moja beshte yangu sana mwenye ameshika tu hii gari sahi saa hizi. Huyo boys apendangi kuona timu ya amerelax hivyo kwa base hauna wera. Hii kuita kwa madhira na kuja anakunja. Sasa hizi wase wenye amefunza ni wase wako na zile magari mbaya mbaya manyanga. Yaani wote ni mababi. Yaani akisha tu kutrain hivi unatokea kaa wembe. Anaitwa Oya Oya. Huo sasa ndo ule alikuwa wa kwanza kuanzia hii route ya Gikuyu, wale maboys wa kitambo.
Boys wakikuja wakinipata kama mtu anataka kutokea rodi, mi simkanjishieni. Nakuja tu namwambia msee wangu chukua mavitu, alafu nakuja na kumilikisha na wase wengine mnajuana, kisha unatokea rodi na kupiga support. Na ile gari niko naye na kupatia skodi kadha. Ukishatokea hivyo na kuwasolia kwa maboy wenzangu, kisha unapata gari yako unaendelea na haso. Jina langu ni Oya, lakini hilo ni jina la rodi. Lilitokeaga juu ya kusemaga Oya, badala ya kuita mtu namuita Oya. Nikabandikwa hiyo nickname kwa rodi, Oya Oya. Lakini majina yangu kamili ni Anton Njenga. Hii wera nimeifanya miaka 6 na nimeona ni poa, ni haso kwangu na naona inanilisha mimi na wife na mtoi wangu mjomo, na nasikia niko poa kabisa.
Mi kuna boy moja najuanga alikuwa na shida base ya Mogoka. Yaani ukishaingizia tu hiyo base anakuambia niachie 10, niachie mbao. Yaani kazi yake tu apate tu 60 ya kuchana. Yako fiti, hakuwa na story mingi. Akipata tu 60 ya kuchana, hakuwa na story mingi. Boy mwenyewe hata hakuwa yani fiti. Unacheki zile makladi tu amedunga. Boy ni mchafu but saizi ukimwona, babi kuruka. Ni babi anaweza kusimamisha hivi. Ako fiti saizi, yani mpaka kwenye anakaa alibadilika from 0 to 10.
Juu msee anakuja ananilia nataka haso, unaona, na mimi pia naona hata mimi nililia msee pia na yeye akaniingiza kwa rodi, pia na mimi nampiga support na yeye anaingia haso pia. Na nasikia nimeridhika pia nikiona akiwa wera pia nafurahia. Kazi ni vile unaweza ichukulia, lakini unajua sio vile tulikuwa wale wa zamani, unajua walikuwa washaharibu sifa za barabara. Sisi saizi tumetengeneza, lakini unajua mtu anaweza chukulia ati makanga sio kazi. Ni kazi kama ile ingine, ni kama kazi ya ofisi. Juu inakulisha wewe na inakuvalisha. Kisha unasikia umefurahia na ile kazi wewe unafanya, lakini wale wanaidharau ni vile hawaijui na watu wafanani. Kazi ni kazi, usidharau kazi ya mwenzako.
Hii mat hupendwa sana na wadhi cause ya discipline, mambo ya kulipisha, mziki, pia si ati kuwekea ati wadhi kelele, wakati wa wenye wametoka kazi. Kuna wakati wa kuwekea kelele na kuna wakati wenye sio ya kuwekea kelele. And the other thing is hii gari kuwa na mafans kwa sababu hii ni nganya.
Kwanza na big up kandere wangu Ngash. Huyu ndo ule mbaya. Umeteki hiyo lab yenye tumekuja. Hii gari ndo maana huko wanga manyanga. Huyu ndo ameifanya ikuwe manyanga. Ule ndele nimetambua Waiyaki One. Sisahau Georges, ule una wadinga. Huo pia amefikisha hii dinga mbali. Ni yeye ametuchafuria tukimuitisha kitu wa ngoi. Sasa si unaelewa mafans wakiitisha anatupea. Tony mse wa pili na big up. Wa tatu ni Lithium mwenye alichafuga hii gari.
Kizunguko hiyo gari alifanyaga na roho moja, hakuna graffiti haiko form, zote ziko BA.
Ningependa kugotea Deno, Rancho, Willy, akina Mwaniki, Jimmy mdogo, wengi kabisa, hata nikiwataja siwezi nikamaliza. Ukiwa wewe ni myoung kuingia kwa rodi ama mara yako ya kwanza, upatane na warembo kwanza, lazima wakuingize korongo, unaona? Juu hujazoea wale wasupa wasupa. Unajua ukionyeshwa meno na wewe una chizi. Lazima ukue hivyo, lazima upitie pale. Hata mimi pia nishapitia hapo, lakini unajua sasa vile unaendelea unaenda ukibadilika. Ukishawasoma unakuwa mtu tofauti sasa.